Wasikilizaji, Lulu Diva ni nani?
Lulu Diva ni msichana mrembo, ni mchakarikaji, lakini pia Lulu Diva ni binti au dada au mama mtarajiwa katika familia yake, na ni mpambanaji, ni mwigizaji, ni mwanamuziki.
Mm. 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 Na ukisema mama mtarajiwa, tutarajie lolote hivi siku za karibuni?
Yeah. Yaani nyinyi kutarajia lolote, mimi ni mtoto wa kike. Yaani nyinyi kutarajia lolote lazima.
Ndio. Ah, labda tayari.
Juma, kwa navyomtazama hapo
Kwa tayari bado.
Ah.
hamna. Kama itakuwa basi itakuwa nikikutazama kama daktari macho.
Ukinitazama unaniona kama nina mimba. Inawezekana mimi si mtoto wa kike.
Inawezekana kama itakuwa ya wiki mbili, wiki moja, maybe.
Mm.
Unamwona huyu?
Eh. Ah, wewe si mtoto wa kike afu binti mrembo.
Mtoto wa kike umesema matarajio.
Ni mtoto wa kike, lakini pia ambaye mimi kama nikijaliwa kupata watoto, mimi sihitaji mtoto hata, sihitaji watoto wawili au mmoja, nahitaji kama timu ya mpira.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unafyatua tu makombora.
Timu ya mpira inakuwa wangapi wale?
Wachezaji wa 11,
11 wachezaji wa ndani.
11. Basi hao.
12 wa kocha huko.
Na sabu pia wapo.
Nikikosa sana isiwe chini ya 5.
Eh, kwani mpo wangapi?
Kwetu mimi nimezoea kwa mamangu peke yangu, ndio maana nina haki ya kusema kwamba
Na basi una haki, una haki.
Una haki sana.
natamani kuzaa watoto wengi.
Upo kwenye mahusiano Lulu Diva sasa hivi?
Yeah. Yaani niko vibaya mno.
We.
Niko na mtu akisi sijui yeye kama yuko kwenye mahusiano na mimi, lakini mimi niko na mahusiano naye.
Sawa. Lulu. Uliishi na Rich Mavoko kwa mafaili ambayo tuko nayo kama mashamshamu.
Mm.
Tunataka tufahamu kwa muda gani uliishi naye kabla ya kuweza kutengana na Rich Mavoko msanii kwenye mahusiano,
Niliishi naye wapi jamani?
Kama boyfriend wako.
Yaani kuishi naye nyumba moja
kama boyfriend wako,
Mchumba, mpenzi,
pika pakua?
kama mpenzi, mchumba, mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja mlidumu.
Mlikutana wapi?
Eh.
Tukutana wapi?
Eh.
Ni huu muziki.
Yani first time.
Mziki.
Tunataka tujue ni wapi mlikutana.
Sikumbuki vizuri, lakini nadhani sijui nilienda kushoot video South Africa na wao walikuwa ndo wameenda kushoot ile video yao inaitwa Kokoro, walifanya
Mm. Mm.
Kokolo.
Eh, kokolo, kokolo.
yeye na Diamond,
Eh.
Na Mbosso.
Yeah.
Okay. Na ya sababu kuachana.
Sababu ya kuachana ni nini Lulu Diva?
Sikumbuki sababu ni nini, lakini tuliachana tu, labda vitu viliisha.
Vilitokeaga tu. Ah, nakujua, nakujua.
Ulifuma message ama ulifumaniwa?
Sijafuma chochote, sijafuma chochote kwa kweli.
Ulimchiti ndio maana mkaachana?
Sikumchiti wala nini, yani vilienda tu vikawa vimeisha.
Yaani inakuwaje?
Na kwa
Inakuwaje mpaka mnaachana?
Imekuwaje mpaka tunaachana? Si vile tulivyoachana ndio tumeachana.
Tunataka tujue ni kisa cha kuachana na Rich Mavoko.
Tuongelea kwenye kipaza Lulu Diva.
Ulimfumania ama alikufumania, ulimchiti?
Sikumfumania Richi wala sikumfanya chochote, lakini ni kwamba tu vilienda vikaisha.
Vikaishaga.
Vikaisha.
Na sababu ya wewe kuto kudumu kwenye mahusiano ni nini?
Kwenye mahusiano gani?
Mahusiano yako yoyote yale lazima ni wewe.
Wewe mimi nimekaa kwenye mahusiano 5 years.
Na nani aliyebahatika hiyo?
Ha? Wewe boyfriend wangu.
Na huyo 5 years
Mimi nakujua.
5 years ama.
si ndo ule ambaye namdrop kwa mamu, karibu na jenerali mstaafu mamu,
Si una anajifanya na habari zangu kuliko mimi mwenyewe.
Kuliko vile unavyojijua. Eh?
si ndo waga namdrop pale.
Lulu.
Juma, unajua zamani tulizoea kumuona
Eh.
Wanaongea.
ashaelewa Idris
Kashamjua tayari.
Kashajua. Ah, Lulu ana mambo mengi.
Yaani ngoja nikwambie, Juma pamoja na Mambi amumjui, ila kuna ndugu yangu namdrop pale.
Eh.
Wapi?
utatuambia muda sio mrefu.
Tukimaliza kwa mstaafu
Kwa ina maana una wengi mpaka unashangaa hivyo.
Nashangaa kwa sababu gani? Yaani mpaka 5 years.
Kwa mstaafu Mwamunyange.
Eh.
Kwa mstaafu
Ukiongelea 5 years ni miaka mingi.
Eh, miaka mingi.
miaka mingi,
Unaelewa?
Mm.
ndugu yangu sasa huyo
Na mimi mtu ambaye nimekaa naye 5 years ni mmoja
nani?
Nani?
ambaye tumeshaachana.
Unaweza kumtaja.
ndo ambaye namfahamu mimi.
Si ndio nyinyi mko kila siku mnanisakama gari, sijui gari, si nini. Si ndio huyo ambaye tumekaa naye 5
Ni nani huyo?
Ah, ya, nishamjua,
years? Yes.
Ushamfahamu?
nishamfahamu.
Mara ya mwisho namdrop pale kutoka kwa mstaafu Mwamunyange na
Hebu ngoja kwanza. Idi, huyo mtu si ndo akasababisha kachola ile tatu ya hapa ile ya ua?
Ndio.
Hiyo kodi umenipa, asante sana.
Tema mate chini Lulu.
Tema mate chini wewe.
Sasa hivi Lulu, mtu akitokea kutaka kukuoa, upo tayari? Kweli?
Kwa nini nisiwe?
Na mahari yako ni shilingi ngapi?
Mimi siwezi kutaja mahali ndugu yangu.
Vigezo vya mwanaume ambao anahitaji.
Yaani inatokana na sisi wenyewe tunakubaliana. Mahali ni mahali, ni baina yangu mimi na mume wangu mtarajiwa, si ya kuanza kuinadinadi.
Mm. Mm.
What if nikawa sitaki hata mahali, nataka tu niolewe kwa msaafu.
Eh.